Mmoja, mikono mbele. Hivi unaelewa maana mikono mbele? Sawa. Safi. Vizuri kabisa. Safi. Safi. Mweupe na uko smart. Safi. Safi. Sawa. Sawa. Hapo huo mstari mbele mbele mbele, eh? Nyosha vidole. Wewe mbona unajificha ficha? Nyosha hivi, nimesema hivi. Aha. Kumbe ndio maana ulikuwa unafanya fanya hivi, eh? Njoo. Wewe ndio ulikuwa unawatafuta. Watu kama hawa ndo nawatafuta. Wewe hizi kucha wewe jini au mwanafunzi wewe? Eh? Haya. Simama pale. Babu. Haya, wewe nyosha nyosha nyosha. Wewe babu wewe kute kweli.
Mwalimu Ndaro, vipi?
Kuna nini? Mbona kama watu wanatolewa mbele hivi?
Ama kweli mwalimu unazeeka sasa hivi. Hujui kama leo siku ya usafi?
Ah.
Ndo nakagua kagua.
Kwani kama naweza nikakota kota hata kuchapa hapa. Kata kata kata. Boss boss boss.
Nyosha mikono.
Mwalimu samani.
Ndio mwalimu.
Hivyo wapuuzi leo mpaka bado wanakaguliwa? Eh?
Kama unavyoona na wakagu.
Ina maana mpaka mkaguliwe, si ndio? Sijui hata kama mkienda msalani mnajisafishaga nyinyi. Kama tu kucha bado mnakaguliwa. Akili hamna. Nani anaguna? Nani ameguna?
Kwa hiyo wewe mwalimu anaongea, wewe unaguna. Mtanga. Yaani unaguna, mwalimu anaongea wewe unaguna.
Hivi nyewe mnahisi wengine tunavyofanikiwa hivi tulikuwa tunadharau walimu au tulikuwa tujitume, si ndio? Mpaka mtu anakuwa na uwezo wa kuja na moja ya magari yangu shuleni ni kwa sababu niliweka nidhamu, usafi, kusikiliza walimu. Mtaishia hivyo hivyo na umaskini umaskini, hamtakuja kubadilika kwenye maisha yenu. Au nyewe mnahisi hichi kipato nimekiokota tu? Ni misingi niliyoiweka mwanzo. Nilihakikisha najiwekea nia yangu ni siku moja niwe na ajira, niwe na uwezo wa kwenda shuleni na usafiri. Leo mimi na uwezo wa kuja na usafiri shuleni hapa. Nani hapa kwa hata anaweza kapewa hata baskeli akaja nayo hapa? Hakuna. Maybe unaweza kusema kwa sababu labda mimi kwetu ni wakishua ndio maana leo nakuwa na kazi nzuri na maisha mazuri. Sawa, si ni wakishua lakini tulikuwa hatutumii mali za wazazi. Wewe si ndo babako ni yule mvuvi? Eh? Ushawahi kupewa hata samaki ule peke yako? Hakuna. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ona wewe na mawigi mawigi yako, eh? Babako anahangaika, analima huko, anavuna tumbaku, anauza, anakupela na kununua mawigi. Nonsense. Yaani kuna muda mnanichefua, mnanikera, mjui tu, yaani kuna muda mimi sasa zinanipanda. Ndio maana mtakuwa wananiona kila siku mimi ni mkorofi. Mtakuwa mnaniona mkorofi kila siku. Eh? Wewe hebu nishikie koti. Na mimi mkiita mambo ya kijinga ndio tutakuwa tunapigana kila siku hapa. Mwalimu, hebu mimi naomba nianzie ulipoishia.
Nikuachie.
Ah, niachie mimi. Haya, kwenye kucha nani umemkamata?
Huyu hapa.
Ah, wanajua siku ya usafi, wanakuwa nakata kucha. Mimi nataka kucha za miguu. Mnaguna? Mnaguna? Mnaguna, si ndio?
Yaani naomba kucha za miguu mnaguna au niombe ambavyo viombeki hapa? Naomba nione kucha za miguu. I say vua viatu, vua viatu, vua vua. Vua vua vua.
Unaye kashang'ang'ania, inabidi nimwachie tu.
Mwache tu, si unajua ndo mambo yake, kupigana pigana. Yaani yeye anapenda muda wote mikiki mikiki. Alafu ndo mwalimu peke yake nayemwonaga anaweza hawa wanafunzi. Kwa hiyo mwache tu.
Sawa.
Hebu ngoja kwanza. Vaeni, vaeni. Anyway, meno. Yaani mimi naongea wanacheka, si ndio?
Hapana mwalimu, sicheki lakini nakuonyesha meno.
Yako wapi? Unacheka kama mazuri jamani. Anyway, wadada nendeni hivi. Wadada tokeni hivi. Nenda darasani, wadada wote. Wewe mbona kama unalia?
Hapana mwalimu, ako ndivyo kalivyo, kamefanana sana na mama yake. Copyright yani.
Yaani hapa ndo nafanana mama yako hivi. Mama yako alivyokuwa na mimba alimcheka nani? Nani akakuzaa wewe? Na yeye alikuwa anapata masponsa kweli wanaompa hela. Wewe kwambia uje shule nani? Wewe si nilikufukuza wewe? Aliyekuhusu uje shule nani? Eh? Ah. Ondoka, nishakwambia mpaka uje na mzazi, ondoka, ondoka.
Nisikilize basi teacher. Nisikilize basi. Teacher, mimi nimekuomba msamaha mara ngapi? Si mara kibao tu nishakuomba msamaha mpaka kwako nimekuja kule. Mimi siondoki.
Wewe sio shule ya baba yako hiyo.
Teacher, mimi leo siondoki.
We, njoo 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 njoo. Anakimbia. Watu watatu wakimbia, waniletee yule, watu watatu. We bonge rudi we. Uona mbio gani? Nenda aende mtu mwenye akili. Wewe utaondoka. Hebu simama pembeni kwanza. Simama hapa pembeni. Tusibishane bana, hebu simama hapa pembeni.
Teacher, mimi siondoki bwana. Wewe nishakuomba msamaha mara ngapi?
Simama hapa pembeni. Nitakuchapa fimbo za roho, nitakuchapa shingoni. Simama hapa. Simama hapa. Usiniharibie utaratibu. Aise, mbona kagua watu hapa? Simama hapa. Wewe simama hapa, tutaongea. Wewe utaondoka nyumbani wewe. Na wewe mbona hujachomekea bonge? Au kiuno ni kikubwa, mkanda uenei? Eh? Nyinyi ndo hamjakaguliwa. Wewe kwamba vae koti langu na. Uona akili sasa? Nimekupa koti ushike uvae.
Nishike.
Kwa nini unavaa sasa?
Nisamehe.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Ushapaka machawa au ah! Kwa nakupa koti ushike unavaa? Naona muangalia tu, eh? Wewe unataka koti langu je chawa? Hivi kwani mjiongezi? Eh? Kundi lote hili koti langu linavaliwa mnaangalia tu. Hamtumii hata akili. Mambo ya kijinga jinga mnafanya yani. Wewe kuona alivyokuwa amevaa koti? Ukuona? Unajificha nini?
Napiga.
Tunakuuliza unajificha nini? Ukuona kipindi anavaa koti langu eh? Mwalimu, mtu anavaa koti langu mnamwangalia tu.
Mwalimu Ndalo, mbona tunakuheshimu sana bwana eh? Sio ungemalizana na wanafunzi kwanza?
Mtu mpaka anachukua koti langu analishika na
Mwalimu, stress zako za nyumbani usitulete hapa shuleni, tuheshimiane.
mambo gani ya kishamba mnafanya haya? Eh? Wewe kwa koti langu nani?
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie, mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03.
Na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo sasa, achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rura. Mimi naenda kuambia
Wananibaka wanataba.
Tembea bwana wewe.
Kuna wale wa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga. MEMKWA School.
Piga magoti. Piga magoti, piga magoti.
Mwalimu, nilikuwa na hela mfukoni wameniibia wale.
Nini?
Nilikuwa na hela shilingi 8,000. Yule pale alikuwa upande wa huku wa hela, alafu yule naye alikuwa ananisukuma mgongo, ananifanya kama ng'ombe hivi. Hela yangu mimi sioni shilingi 8,000.
Wewe ndio unafika shule sasa hivi? Eh?
Ilikuwa huku upande wa kushoto.
Wewe inabidi ndina wewe kushoto, wewe una hela unaitoa wapi wewe? Nyewe hebu wapekee na darasani hapa. Pigia ngoma waende darasani hapa. Hebu ngoja ngoja rudi hapa. Ndio ngoma gani ya kuingia darasani? Ndio inapigwa hivyo. Hebu piga, hebu tulia. Nyewe msifanye chochote, piga. Hebu nishikie hivi. Kweli kupiga ngoma imekuwa ni changamoto. Hebu wewe piga moja ile ti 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 ti. Wewe utapiga hivyo sawa? Wewe utakuwa unapiga madude yako, sawa? Nisikilize mimi ninachokifanya, ndio utakuwa unapiga moja moja, umenielewa?
Hivi ndio nashindwa.
Tulia, wewe usipige chochote, sawa? Sawa. Usifanye chochote, umeelewa? Sio mambo kijinga jinga hapa. Hebu nisikilize mimi.
Hivi ndio mnashindwa. Mnashindwa hivi. Twende. Kidege, kidege. Wewe uliambiwa lete kuonyesha. Unaambiwa upige hivi
Wewe umeambiwa kaa huku nani kwa uso unaitwa nani? Alikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naona nakosea huko.
Nani sio darasani? Shika. Alikuwa
Ni hivyo. Ni hivyo hata
wewe kosa lako nini? Kosa lako nini? Makucha amefanya nini? Wanasema au unazo? Toka hapo nenda darasani.
Steve kaniletee begi langu.
sasa liko sehemu gani?
Mimi nakwambia piga magoti na unaenda wapi?
Ngadu kanituma begi lake.
Hasa kati ya mimi na Ngadu namsikiliza nani?
Teacher mwache akaniletee begi langu.
Mwalimu, wewe ni muelewa bwana, hebu jaribu kunielewa basi. Nilikuwa nimalizane na hili tutaongea.
Umesikia?
Yaani mimi nakutuma alafu wewe unamsikiza Ngadu. Kwa hiyo kati ya mwalimu na Ngadu unamsikiza nani?
Sasa kama ni wewe Ngadu anakuagiza begi afu mwalimu anakukataza. Wewe ungefanya nini? Naomba nimalizane na hili tu.
Hebu piga magoti. Kama wewe ni mwanaume toka hapa. Kama wewe ni mwanaume toka hapa.
Naomba kwa kweli. Yaani sijui bwana.
Steve.
Maana mimi naenda kuchukua begi sijui.
Na wewe sasa kuona ondoka kabisa. Ondoka.
Ah, mimi siondoki leo. Siondoki, siendi popote, siondoki.
Sasa wewe unamheshimu ule mpuuzi mwenzako. Na wewe sasa kuona ungana naye ondoka naye, nenda nyumbani.
Afadhali niende nikae.
Njoo. Twende wewe tutajuana.
Sasa mama sema niende
Wewe nisenga kuona hapa.
Mama sema niende nyumbani. Mama sema niende.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani, kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda.
Wewe nani wewe? Steven Moses, njoo. Wewe Kidege. Njoo. Njooni hapa mara moja.
No.
Sasa hiki chakula hiki. Sawa? Nataka kifike staff. Sawa?
Nitaka nishangae nikafikiri ananiambia kwamba chukueni hichi chakula mkale.
Yaani mimi nawatuma mnacheka, si ndio?
Kwa upendo gani?
Nataka hiki chakula kifike staff. Ni kwa ajili ya walimu. Sawa?
Sawa. Pokea Kidege.
Haya, pelekeni.
Kapokea Kidege.
Rudi, rudi, njoo, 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 njoo. Nimekwambia wapi?
Staff.
Wapi?
Kapokea Kidege tunaenda staff.
Haya. Haya, haraka.
Twende. Sasa staff ni huko na wewe. Hivi utarefuka lini?
Naona wenyewe mna enjoy.
Madam, asalamu alaykum.
Maraba, vipi? Mbona mmejificha kunyewa choyo? Hata kwenda kula na wenzenu jamani. Anyways, sio mbaya mara moja moja kama hivi mnashtua umaskini, mnaagiza zenu kisinia kama hivi, eh? Mambo mazuri. Mmeagizia wapi kwani? Na kinavutia naona.
Ndani.
Ila chakula chote hichi jamani mlipaswa mle na wenzenu. Sio nyewe peke yenu, huo ni uchoyo. Alafu mmejificha huku. Sasa ndo tabia gani hiyo? Sio vizuri bwana. Mnajichanga siku moja moja, mnajichanga na wenzenu hata watatu, wanne. Mna enjoy kama hivyo, namna hiyo. Sio walimu hatuna shida.
Haya sawa.
Ah, kuleni, kuleni tu, mimi nilikuwa napita. Kuleni. Kuleni. Kuleni mzee.
Nyewe wapuuzi, hiki chakula nimewapa hivi. Hiki chakula kilikuwa kimefunguliwa hivi. Na mbaya zaidi kiko nusu. Yaani mimi nawapa chakula mpeleke ofisini kwa ajili ya walimu, nyie mnaenda mnafungua na inaonekana kabisa mmekula. Wewe Steve.
Huu mfuniko ulikatika nani juu kilifunguka hichi.
Kilifunguka, si mafuta haya, si mafuta haya, haya.
Ikawa ndo
Si mafuta haya umekula. Hiki ni nini hiki? Hivi kweli jamani, mnashindwa kujiongeza. Mko wangapi nyinyi? Wawili. Mnachanga hela, mnaagiza kisinia restaurant wanawaletea kisinia kama hiki, mnaenjoy. Na uzuri zaidi hata hawako mbali. Wako hapa Mlimani City tu, mkabala na Mlimani City pale. Na bora basi tuseme basi nyie mko busy na shule. Wanafanya delivery, wanakuletea popote ulipo. Hata mkiwa majumbani huko wanaweza kuwaletea mpaka nyumbani. Mnasubiri sisi chakula tunanunua kwa ajili ya walimu, nyie mnakuja mnakula.
Hem, ngoja kwanza mwalimu. Ina maana hichi chakula wale uliwaambia wapeleke staff?
Hey!
We mnyamaza uko mwe nini? Wewe sijawakuta mnakula pale. Tena maskini ya Mungu nikawasifia na kuwasifia. Nikasema basi leo wanafunzi wetu wamejiongeza, wanashtua maskini kidogo, pesa zao wanazopewa za kula shuleni, wamejichanga wenyewe wamenunua kisinia. Kumbe wewe ndio umewaagiza afu wamekuja wamekila.
Hiki
shetani tu.
We.
shetani wewe Steven.
Hatujala sana.
Wewe ndio usiongee wewe. Wewe nimekuita mara mbili nikakwambia chakula kiende wapi?
Ukikifunika vizuri kinafunikika vile vile.
Sasa sikilizeni, tusisumbuane, sawa? Tunaongozana mpaka Kisinia Restaurant. Sawa? Mnaenda mnanunua kisinia kwa ajili yetu sisi walimu sasa. Hiki cha kwenu kuleni. Unasimama Steven, nimekuruhusu usimame.
Sasa si ndo tunaenda huko Kisinia.
Mwalimu.
Mimi nimekuruhusu usimame.
Mwalimu, na walivyokuwa hawana adabu hivyo, walikuwa wanakula kweli.
Shuka. Nimesema tunaenda wote. Sawa?
Sogea bwana uko mimi usinibane huko.
Beba. Beba tunaongozana.
Tukifunike.
Wewe nitakupiga fimbo 20. Wewe
Shika kidege, shika kabisa hiki.
Puzi kabisa. Yaani bado mnakula mbele yangu.
Tumesema tukakununulia.
Mama yangu wewe. Mpira wa mguu unashika na mkono.
Sasa mbona unadaka mpira rafiki yangu? Kama huwezi kucheza basi nenda kacheze netball kule.
Bwana mimi
Sasa si shuti wewe ungetuuliza.
Asante. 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 Ewa, ewa, bana. Hiyo. We. Hiyo kidogo. Haya. Haya hiyo, hiyo. We tulia. Tulia, tulia. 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 Hapo unataka sasa.
Kashuti gani yako? Kashuti gani kakubwa hivyo?
Ana kwani sio mchezaji? Yangetuliza ile, unatuliza hata kwa tumbo.
Wewe rusha mpira huo. Rusha.
Sasa mbona unapiga shuti rafiki yangu?
Kwani sio player? Unatuliza hata kwa kifua. Tuendelee bwana, wewe kashaumia.
Kama umia wewe toka tu.
Hiyo.
Hiyo. Asante hiyo. Wewe hiyo. Hiyo tulia, tulia. Hiyo, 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 tulia.
Hiyo. Rusha kidege bwana. Kaokote mwenyewe.
Sasa si ufate tu.
Kidege unamrusha nani hivyo kwa nguvu? Kacheze kule kwa wanawake. Unamrushia nani hivyo kwa nguvu? Umemwona?
Leta mpira basi ndugu yangu.
Naenda kucheza kwa wanawake mimi.
Wewe una vurumisho.
Ready. Wewe kama unaenda, naenda tu. Leta mpira hapa.
Asante, asante. Wewe, tulia. Hapo. Hapo. Tulia. Hiyo, hiyo. Hapa hapa karibu. Huyo. Asante.
Wewe mpumbavu wewe. Oya. Amepiga hivi.
Asante.
Wewe umeona hii? Noma hii. Hii. Wewe.
Kumbe pia.
Twende. Chukua nani?
Chukua mpira.
Yako tupape.
Wewe baba.
Be, na.
Nikikwambia ukalete mzazi utamleta nani?
Mzazi yupo.
Yuko wapi?
Huyu hapo mtambo.
We alafu nilishakukatazaga bwana. Mimi sio mzazi wako wewe, umeng'ang'ania tu bwana.
Kula ndongo wala. We mzazi wangu.
Mimi sio mzazi wako sasa.
Mzazi wangu.
Mimi sio mzazi wako, acha ujinga wewe bwana wewe.
We si umeoa.
Eh?
Si umeoa
Sasa kuoa ndio nini? Kuoa ndio nini sasa? Kuoa ndio nini?
Oya, mnarushia basi.
Tunakurushia nini na wewe bwana? Nimekurushia kajiwe hapo.
Wewe bisho tunakurushia nini wewe?
Acha ubisho, acha ka ubisho.
Lokamba acha ubisho wewe, ishombi wewe.
Wewe kamba nini bwana? Wewe unasoma nini? Wewe najua kilichokuleta hapa ni mademu tu, mademu.
Ndimani yake.
Unataka kutia mtu hapa kauja uzito, alafu ukimbie.
Wewe mwanafunzi.
Usikasikilize akana hata hela aka.
Wanafunzi wengine na tabia mbaya lakini wewe umepitilizo. Unafunga nywele kama kibajaji.
Usiniangalie jicho baya wewe bwana. Umeona kichwa hichi kilo 20. Kikutwanga nacho hapo utanikumbuka milele. Takuwa kama nimekupiga muhuri.
Mmemaliza? Maana mimi nimekuuliza wewe, lakini nashangaa mnaongea wengi. Nimewafungulia kuongea? Eh? Yaani makosa mfanye, alafu tena mje mbele hapa muanze nyie ndo muongee sasa, si ndio? Wapuuzi wakubwa nyie. Yaani mimi natoa kazi, wewe unaenda unajisahihisha. Eh? Safi kabisa. Sasa mtanitambua leo. Nyie si wajanja? Mnajisahihisha na mnaficha kalamu. Si ndio?
Wewe mpe katika kalamu kake.
Nimepotezo.
Mwalimu.
Vipi? Wamefanya nini hao?
Hawa wapuuzi, mimi nimetoa kazi, wao wakaenda wakajisahihishia.
Eh?
Eh.
Sasa mbona unaona kama unawabembeleza alafu una fimbo moja? We, Steve, Kidege.
Hem, njoni mkaniletee fimbo.
Hii tena fimbo.
Yaani wamejisaisha alafu.
Safi. Safi.
Mwalimu, hii haitoshi.
Hebu be serious bwana mwalimu.
Safi.
Fimbo gani?
Safi.
Mwalimu, hii haitoshi.
Mnajisaisha.
Na madam.
Kanileteeni fimbo.
Za kutosha.
Eh.
Steven, uelewi yo?
Sawa.
Sasa mimi nitaanza na huyu.
Kakaeni na nyinyi.
Kwa sababu huyu ndo anayeongoza wenzake.
Mwalimu, ngoja
Huyu
Huyu hapa, huyu hapa.
kwanza.
na wote natandika wote.
Mwalimu, ngoja kwanza zije fimbo nyingine nione idadi kwanza, samahani mwalimu.
Wewe anza nako, anza nako.
Samaki akioza mmoja.
Ngoja tumeozi wote.
Si ndio?
Alafu mwalimu, angalia wanavyotia hizo sura za huruma. Yaani kama sio wao.
Mwalimu.
Kwa hiyo sisi, hebu ngoja, sisi hatuna kazi za kufanya, tunavyowasaisha tunakuwa hatuna kazi za kufanya, si ndio?
Alafu wewe. Wewe Lukamba wewe. Eh? Hebu angalia ulivyo, ulikuwa uko smart kabisa. Hao wamewezaje? Yaani wamewezaje kukuingiza huku? Eh?
Na wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba. Jamani kuna mawinga, MEMKWA School.
Tulia basi, tunaenda kuwachukulia hela, sawa?
Tunakuja. Poa, pasta basi.
Kwa baridi basi. Dakika moja.
Wewe hapo umechomekea sasa, umechomekea kitu.
Naomba 3,000 mwalimu.
3,000? 3,000 ya nini?
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Hizo fimbo nilizoagiza ziko?
Sio.
Hapo nje.
Nani jamani? Tunaomba 3,000. Au nayo wewe? Tunaomba 3,000.
Nitawatia mabao. Hizo fimbo nilizoagiza ziko wapi?
Steven, 3,000 ya nini?
Jamani, mmetuagiza nini? Mara hii mmesahau.
Narudia tena. 3,000 ya nini?
Ya fimbo mlizotuagiza tumejiongeza, tumechukua bodaboda hizi. Kwa hiyo kila mmoja ni shilingi 1,500. Tunaomba hela.
Boda boda.
Wewe unashangaa nini sasa?
Wewe unaongea na mimi huku. Boda boda. Yaani boda boda, fimbo, boda boda, hela. Mbona kama mnanichanganya?
Madam, mtu kaziangalia ungeweza kuzibeba kwa kichwa.
Shika adabu yako.
Twende.
Eh?
Ni hapo nje, wamefika wako mlangoni. Twende. Piga, nyie mmekosea tu. Chenu kipondo hata mjichekeshe.
Embo angalia bwana unakwenda.
Sawa ni sawa nisukume.
Baba, mzigo wote huu.
Waachie wao. Ngoja tuletee hela.
Wewe ngoja walete. Ah, ndio hao hapo.
Pole bwana, tumewaweka.
Ah, tumekaa kweli yani hapa.
Mlikuwa mnajua hatuji.
Tukajua ndo mmeenda moja kwa moja.
Tupo.
Bwana, kwanza urekebishe kauli. Umemweka nani?
Eh?
Umemweka nani? Sema umetusubirisha sana.
Nani mwalimu, umemwapa 3,000 watu no. Wewe mshusha fimbo hizo basi. Mbona tutolea macho tena?
Hela iko wapi?
Wewe nini unapenda hela wewe? Utaolewa mjini hapa. Shusha fimbo hizo.
Kwamba unajua tutakudhulumu.
Mm.
Ah, hivi.
Wewe Steven, Kidege. Eh? Hivi unajua nilijua kama vile mnanitania, kumbe mko serious. Eh?
Sasa na wewe mali toka lini?
Haya, walipeni tutamalizana.
Ah ah. Sasa mwalimu wewe ndio umetutuma. Ungekuwa kwenye kututuma ulituambia msifanye hivi sawa. Zile fimbo zote unaweza kuzibeba kichwani wewe. Unaweza kuzibeba. Zile umezitoa kule Kimanzichana. Sasa mpaka zinafika hapa tungezileta kwa kichwa.
Unajua, yani unajua mimi kuna muda nawaonaga kama mna akili darasani. Kumbe hamna akili darasani na hata akili ya kujiongeza pia huwa hamna kabisa. Mimi nakutuma fimbo, unaenda kuniletea mzigo wa fimbo.
Eh bwana. Nyie pale kijiweni huwa mpo kila siku?
Tupo kijiweni pale kila siku.
Ha, upo na nani? Oya, kama ni huyu mimi ni geni changu mimi niondoke. Huyu kama yupo yupo huko. Nitamalizana naye, ni geni changu mimi niondoke.
Mwenzako mbona kaelewa yu, nani mpe hela huyu? Visa bila pata wewe tukose sisi. Mpe hela afu sisi tutakupa wewe zote kwa pamoja.
Oya, nige changu basi mimi nijichenge.
Ah, yani ndio amemaanisha hivyo? Ah, hapana, lete hela, chukua hela bwana. Masiala hapana.
Hatuna sasa, hatuna.
Kidege, Steven, sogeni pembeni hapo. Alafu tunamalizana mimi na nyinyi.
Mbona njoo ture nyama. Njoo ule nyama hii ule, yani mbona mweleweki?
Tutamalizana huko, sawa? Gawaneni.
Wale
Alafu nyie njoo.
Oa.
Wewe
tuletee fimbo hizo zimelipiwa.
Ngoja tushushe. Ngoja.
Twende wewe.
Oa, mshusha mizigo yao iondoke.
tembea.
Sasa tutaanguka jamani.
Madam, hawa ni wapumbavu hao.
Kitu gani tena maanake hawa waishi vimbwanga kila kukicha.
Umeenda kunilipisha hela. Nimelipa hela ya bodaboda huko. Hawa wapumbavu hawa. Wanani? Mchukue mwenzio nendeni pale mtakuta fimbo zishusheni njoo nazo hapa. Uone kisanga walichokifanya. Umeelewa? Hawa. Kati yenu hilo wazo nani alilitoa? Ulitoa wewe au huyu? Eh?
Tulikuwepo. Sasa msemo uchape jamani.
Mbona siwaelewi?
Tulidiscuss. Kumbe kubali aishe. Unafikiri mwalimu atakuchapa?
Sio kubali.
Kula ndunga walau. Kula ndungo. Kula ndungo.
Unachoma mikaa.
Sasa kidogo mwarobaini ni dawa ni fimbo. Mimi nimeweka huko.
Kwani hebu ngoja kwanza mwalimu.
Kazi yako imeisha. Nenda. Kakae. Wanachomwa wanachapwa.
Sasa mnashangaa kwani vinaumiza hivi?
Kama mabua tu yale ya mwili yakikauka.
Ngoja mwalimu. Wewe, hizi nini? Hizi fimbo au kuni? Maana mimi nimewaagiza fimbo sio kuni.
Nzinzi nini?
Afu wewe, hebu acha kujitoa akili, rudi hapa. Unajikimbiza kimbiza kitu gani? Kinachokushtua kitu gani hapa?
Sasa Steven Moses.
Pita bwana huku.
Sijawahi kupigwa na fimbo kama hii toka nizaliwe.
Uzaliwe nini bwana? Hiyo haina tofauti na mpapai. Bonye ndio wewe piga bwana, haliumizi hilo.
Hii mnawatakia mema wenzenu au mna chuki binafsi na wenzenu?
Na chuki binafsi.
Ni kama mpapai mwalimu, hilo haliumizi.
Jambo yenyewe.
Haliumizi, si fimbo.
Haliumizi vipi? Basi hiyo akili ya kuleta hayo madude hayo kaitoa huyo.
Sawa Steven. Kazi yako imeisha. Nenda kakae.
Tunashukuru.
Nenda kakae baba eh?
Sio mchekea.
Wewe, mfate mjinga mwenzio.
Nafanya kosi siku mbaya.
Msifikirie kwa sababu mzigo umekuja kwamba na nyie nimewasamehe. Hapana, adhabu iko pale pale. Adhabu iko pale pale. Hii inaendelea kwa sababu Bambo ndo amewashawishi wenzake. Itabidi nianze na Bambo.
Ndio.
Na hii itakuwa fundisho kwa wanafunzi wengine watakaofanya ujinga kama huu wenu.
Mimi na pressure. Mimi na pressure mwalimu.
Ngoja kwanza nimekumbuka kitu. Mmejisaisia? Sasa subiri. Kuna watu ambao pia hawajafanya kazi yangu. Ambao wakufanya homework. Unajijua tu kabisa hukufanya homework yangu. Pita mbele kabla sijakutaja. Ah, mnajifanya wote mmefanya, si ndio? Wewe Usi. Umefanya homework yangu?
Ndio nimefanya.
Sawa sawa. Ah. Wewe Mwarabu umefanya? Umefanya? Safi kabisa. Steven unainama nini? Steven umefanya? Ndio nilikuwa nakutafuta. Njoo. Njoo mbele. Kidege. Na. Yaani nyie bwana.
Mwalimu.
Tesa.
Mwalimu, ningeshangaa wakosekana. Yaani hawa kila kosa hawakosekanaji. Ningeshangaa hapa wakose. Mwalimu, mimi naona hii ndio inamfaa huyu.
Shika chini.
Nani mpiga na fimbo kubwa?
Wewe si ulisema ni kama kampapai hakaumi.
Kelele na wewe. Chukua fimbo ndogo bwana.
Nataka mtu uwe sasa.
Steven unanipangia mimi chukua fimbo ndogo?
Sasa jamani,
unanipangia mimi? Alala hizi fimbo ni nani? Eh? Shika chini na wewe shika chini.
Bwana tania bwana inaumiza.
Hebu shika chini bwana.
Shika chini. Shika chini.
Shika chini hapo.
Mshikeni huyo. Mshikeni.
Shika chini.
Mweke chini hapo. Haiumi hiyo bwana kama kampapai.
Haiumi.
Acha kunikandamiza.
Shika chini.
Acha nisaidia hapa.
Allah. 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 Pesa mapenzi yanotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha.
Endesha boda boda, MEMKWA School, masela.